Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, siku ya leo katika timu ya soka ya Yanga tunaona wameweza kuibua mijadala, ambapo mijadala hii siku ya leo ina trending sana. Fahamu muda huu ambao tunaongea, basi klabu ya soka ya Yanga wametoka kutoa tamko kuhusiana na kesi iliyokuwa ikimuhusu mchezaji wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ifahamike kesi hiyo ni kwamba Yanga wanaamini kwamba mchezaji Bernard Morrison bado ni mali yao. Tuliona usajili wake wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba uliweza kuchukua sura mpya baada ya Yanga kudai Morrison ni mchezaji wao, huku Simba wao wakimsajili kama mchezaji huru. Siku ya leo basi ifahamike, tumeweza kushuhudia taarifa zinasema kwamba CAS wamethibitisha kupokea barua ya rufaa ya kesi ya Yanga dhidi ya Bernard Morrison tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, ambapo ifahamike CAS ni mahakama ya usuluhishi katika masuala ya michezo, kwa sababu ukiangalia Yanga na pamoja na Bernard Morrison bado hawajaelewana. Kwa hiyo inabidi CAS wafanye maelewano waweze kusuluhisha sakata hilo, ambapo msuluhishi amesema wamezingatia hali ya pande zote mbili na maelezo kutoka TFF na wamejiridhisha kwamba CAS wana mamlaka ya kushughulikia hili tatizo. Pande zote mbili wameambiwa wapeleke maelezo kwenye ofisi za CAS mpaka kufika Juni 2 kama wanataka kesi yao isikilizwe tena na maamuzi yatolewe kutokana na maelezo yaliyowasilishwa. Sasa unavyoambiwa baada ya CAS kutoa taarifa hiyo, ifahamike siku ya leo Yanga wameweza kutoa taarifa kwa umma, wameweza kuwajuza watu kwamba tarehe 2 hiyo ya mwezi Juni basi kitaeleweka kati ya wao na timu ya soka ya Simba kuhusiana na swala la kumsajili mchezaji Bernard Morrison. Ifahamike wameweza kutoa barua inayosema hivi: taarifa kwa umma. Klabu ya Yanga inapenda kuwaarifu wanachama wapenzi na mashabiki juu ya maendeleo ya kesi dhidi ya Bernard Morrison ambayo inaendelea kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS. Kwa mujibu wa sheria, taratibu na za uendeshaji wa mashauri katika mahakama hiyo, klabu hairuhusiwi kueleza mwenendo wa kesi mpaka kesi itakapotolewa maamuzi. Hata hivyo, Yanga inapenda kuwataarifu wanachama, mashabiki na wapenzi wake kwamba kinachochelewesha kuanza kusikilizwa kesi hiyo ni pingamizi la awali, preliminary objection, la mlalamika la mamlaka ya CAS kusikiliza rufaa hiyo iliyotolewa kwa mujibu wa rufani Bernard Morrison likitaka kesi hiyo irudishwe nchini. Baada ya mahakama hiyo kusikiliza hoja za pande zote mbili juu ya pingamizi hilo, CAS imelitupilia mbali pingamizi hilo la Morrison, hivyo itaanza rasmi kusikiliza kesi ya msingi kuanzia tarehe 2 mwezi Juni 2021. Klabu inapenda kuwatoa wasiwasi wanachama, wapenzi na mashabiki wake kwamba inaendelea kupambania haki zake mpaka haki itendeke, na klabu itawafahamisha wanachama, wapenzi na mashabiki wake maamuzi yatakayotolewa na mahakama hiyo. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Ndiyo taarifa ambayo ina trendi kuhusiana na Yanga kudai na kutaka kusikilizwa kwa kesi yao inayomhusu Bernard Morrison ambaye aliweza kujiunga na timu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili. Sasa kesi hiyo rasmi itaanza kusikilizwa mwezi Juni mwaka huu 2021 ya tarehe 2. Kwa hiyo kwa upande mwingine tusubirie kuona ni nini ambacho kitajiri katika kesi hii. Dondosha maoni yako kwa kitu ambacho kinafanyika katika klabu ya soka ya Yanga kuhusiana kuendelea kuifuatilia kesi ya Bernard Morrison. Je, unaunga mkono kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.